Nana, utakuwa unabaki kwenye kisima kama yule mtu aliyokaa miaka 38 hakupokea uzima, hakupokea uponyaji, kwa sababu alikuwa pale akijitetea. Hebu nione watu wanasema leo Yesu awatembelee. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako. Umeona, oh my God, leo hii watu wanafunguliwa kwa namna ya kipekee. Oh, na leo neema imewahi. Nimeona wasioona wakiona, nimeona wasiotembea wakitembea, nimeona wanaosumbuliwa na machini, makata, marimuna, kisiba, maroani yakiwaachia. Ninaona mtu mmoja ambaye ameandikiwa ya kwamba ataondoka hivi karibuni. Ninaona yule mganga wake akifa, yeye akiishi. Ninaona mtu mmoja aliyo na matatizo sugu akifunguliwa leo hii. Inua mikono yako miwili tu mpaka pale nyuma, sema: Yesu, naomba unitembelee kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako tu, umbali haumzuii Yesu. Nimeona watu wakifunguliwa mpaka pale nyuma. Nguvu ya Mungu ni kali mno. Oh my God. Leo Yesu ni fundi. Yesu ni fundi. Tembelea. Ah, weka mkono wako juu. Yesu ni fundi. Leo sijui vyombo namna gani. Weka mikono yako juu, miujiza kupita kawaida. Ukiwa umeinua mikono yako miwili juu, leo naona ukipona. Tatizo lako fundi analishughulikia. Tatizo lako linaondoka, shida yako inaondoka, shida yako leo inaondoka. Leo ninamuona Yesu live. Oh my God, mtanana. Inua mikono yako miwili juu namna hii. Mungu wangu na Baba yangu, nikupe nini kwa ajili ya watu hawa? Nikupe nini kwa ajili ya watu hawa? Nikupe nini kwa ajili ya watu hawa? Yesu Kristo, wewe ambao ni fundi, nikupe nini kwa ajili ya watu wako hawa? Nikupe nini kwa ajili ya watu wako hawa? Inua mikono yako miwili juu, weke mkono wako juu, funga macho. Leo hii aliyo na imani hataenda nyumbani na tatizo alio nalo. Aliyo na imani leo, nguvu ya Mungu inakwenda kutembea kwa namna ya kipekee. Hebu ukiwa umeniinulia mkono wako juu. Father, I give you glory. Nataka unisikilize leo hapa. Mimi ni sahani ambao Bwana Yesu anaweka chakula ndani yake ili wewe ule. Utakula sawasawa na katumbo kako. Kama katumbo kako ni kadogo, basi utabakisha, lakini kama una tumbo la kutoshana na tatizo ulio nayo, leo utakula mpaka ushibe. Oh, weka mkono wako juu. Kwa nini Mungu unanileta? Hebu tulia mimi. Yuko mama mmoja hapa, Mungu wa ajabu. Mungu ananiambia wewe ni sahani. Watu watakula chakula kwenye sahani sawasawa na imani yao. Kumaliza kuongea hivyo, ninamuona mwanamke mmoja ambaye akila chakula kisasi kinatoka chote kutoka tumboni, kinatoka kabisa, yaani kinatoka nje, unaona kama kinaanguka. Anahangaika ni miaka mingi, kama miaka 11. Niinulie mkono. Huyu mwanamke nataka nimwambie fundi arudishe kisasi ndani. Mama, utakula ugali na hakuna siku kisasi kitatoka cha uto cha kisasi cha kitatoka. Weka mkono wako juu. Huyu mama amehangaika muda mrefu na alichezewa na mchawi, na mchawi huyu jina lake linaanza na M. Wacha niandike na kidole changu chini M, halafu nimuite huyu mama akimbie mbele, na hamna siku kisasi kitatoka, maana kinatoka damu, kinamchafua harufu, hali ngumu. Inua mkono wako juu. Baba, huyu mchawi M, mimi INJILIMOTO na kanyaga juu ya kichwa chake.
Punguzia miaka na ongezea yule alikuwa anataka kuua, katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu namna hii, weka mkono wako juu. Huyu mama ni wa makamu, kimbia mbele hapo ulipo, kimbia mbele mara moja. Wewe ambao unasumbuliwa na tatizo hilo la kisasi, ukila chakula tu kinaona kama kinatoka, unaona hali hii inatoka nje, kimbia mbele mara moja. Nakupa nafasi, mupe nafasi ya pite. Wewe unaposumbuliwa na tatizo hilo, kimbia mbele mara moja. Mungu ni fundi wa maikari, kimbia mbele. Na mwingine vile vile yupo ambao yeye vitu vinatoka kwenye mapua, kwenye mdomo, vinatoka kama kunguni, mende, viroboto.